Bismillahi rrahmani rrahim. Wa an Ali ibn Umaira, na imepokelewa kutoka kwa Adi ibn Umaira radhiyallahu anhu qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah rehma za Allah na amani zimfikie anasema hivi: man istamalnahu minkum ala amalin, yeyote yule tutakayempa kazi. Man istamalnahu minkum, yoyote tutakayempa kazi katika nyinyi, ala amalin, juu ya kazi fulani, fakatamana mikhyatan, akatuficha japo sindano tu. Bwana, nenda kakusanye kodi kwenye mji fulani. Akaenda kule akakusanya kusanya, akachukua 100,000 kati ya mfukoni. Sasa hiyo mikhyata ni kuonesha udogo wa hicho alichokificha. Fama fauqahu, au kilichokuwa zaidi ya mikhyat, kana ghululan, hicho alichokichukua kitakuwa ni wizi. Ghulul ni wizi. Yaati bihi yauma alqiyama, atakuja nacho kitu hicho siku ya Kiyama. Faqama ilaihi rajulun, mtu fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyasema hayo akasimama. Aswadu, alikuwa mtu mweusi huyu, minal ansari, katika Ansar. Kaanni andhuru ilaihi, kana kwamba anamwangalia yeye. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ikbal anni amalaka, pokea kutoka kwangu mimi kazi yako. Maana huyu bwana alipewa kazi na mtume, ah, mimi uwezo huo sina, maana umenipa jukumu, nitachukua tu kitu nitatia mfukoni. Ikbal anni amalaka, pokea kazi yako, ishanishinda. Qala wa malak, Mtume akamuuliza una nini wewe mpaka kazi yangu niliyokupa unanirudishia mwenyewe? Qala, akasema sami'tu taqul kadha wa kadha, nimekusikia unasema hivi na hivi. Kwa maana yale maneno ya awali, man istamalnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyata fama fawqahu kana ghululan yati bihi au yati bihi yawm alqiyama. Qala, Mtume akasema wa ana aqulu alana, kwa vile wewe umenirudishia kazi yangu, na mimi hivi sasa ninasema hivi, man istamalnahu minkum, yoyote yule tutakayempa kazi katika nyinyi, ala amali, juu ya kazi yoyote ile, falyajiu biqalilihi wa kathirihi, aje na hicho kidogo alichokikusanya huko na kingi chake, asiache chochote, hata kama alipewa dagaa awalete. Fama utiya minhu akhadha, kile atakachopewa baada ya kazi yake atapokea. Wama nuhiya anhu ntaha, na kile atachokatazwa atakiacha. Hadithi hiyo rawahu Muslim, imepokelewa na Imamu Muslim. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma au radiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab Allah amwie radhi, qal, amesema lamma kana yaumu Khaybara, siku ile iliyokuwa vita vya Khaybar au siku ile iliyokuwa Khaybar, aqbala nafarun min ashabi nabi, lilikuja kundi fulani la masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema fulanu shahidu, fulani mwenzetu bwana kapata bahati kafa shahidi, wa fulanu shahidun, na fulani naye kafa shahidi. Hatta huko kwenu kumeandikwaje? Hatta nini?
Hatta marru.
Hatta marru ala rajulin, mpaka wakapita na kufika kwa mtu fulani. Faqalu, wakasema fulanu shahidun, na fulani naye kafa shahidi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kalla, Mtume akasema hapana, huyo mliyemsema kafa shahidi huyo hajakufa shahidi.
Inni raaituhu fi nnari, mimi huyu nimemwona yupo motoni. Tena fi burdatin, yupo motoni kwa sababu ya utandio. Ghallaha, aliyouiba. Ina maana kwamba baada ya vita kumalizika, huyu bwana kuna pahala akaona mtandio, akaona huu utanifaa mimi, akauficha kwa tendo lake hili. Na hii yote ni kusema kwamba hairuhusiwi kuiba mali ya ngawira baada ya vita, sawa eh? Ehe, sawa sana ile kadhia yule sahaba aliyetoa wasia kwa kuvuliwa dirii yake baada ya kufa, akatoa wasia kumwambia Khalid ibn al-Walid, nenda kwa Abu Bakari mwambie kuna fulani kaniibia kadha wa kadha. Kwa hiyo anasema Mtume anasema inni raaituhu, mimi nimemuona huyo msema shahidi, finnari, motoni, fi burdatin, yumo motoni kwa sababu ya mtandio. Burda, kuna burda na bur'a. Watu wengi hupenda kusema burdatul madihi. Burdatul madihi ile ni bur'a, ni ponyo. Burda ni mtandio ambao alipewa Ka'b ibn Zuhairi baada ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b alimshambulia sana Mtume mpaka Mtume akatoa amri akikamatwa auawe. Sasa kwa vile alikuwa ni mshairi, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuyamimina mashairi, nubitu anna rasulallahi auadani wal afwa inda rasulillahi maamul. Akaenda mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaathirika na yale maneno ya Ka'b, akavua kishari chake akamvisha Ka'b ibn Zuhair. Ndo burda. Ama bur'a ndio ye bur'atul madih ambayo ya Busiri, ile inaitwa bur'a kwa sababu alikuwa na maradhi ya kupooza, akatunga ile ikawa sababu ya kupona. Sasa anasema fi burdatin, ameenda motoni kwa sababu ya mtandio, ghallaha, aliyouiba, au abaa, au shuka, abaa kwa shuka au aina fulani ya koti. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake. Tutakuja kuanza an Abi Qatada Al-Harith ibn Rib'i radhiyallahu ta'ala anhu arda. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.